Sasa jana tukiwa kwenye live moja, kuna mtu aliongea kauli ambayo nimekuwa naisikia mara kwa mara na imesemwa na watu wengi. Chadema wasiposhiriki uchaguzi 2025 wanakwenda kupotea kabisa kisiasa. Then akatolea mifano vyama ambavyo vishaikuwa kwenye piki na kusumbua. Akasema kulikuwa na TLP ilisumbua sana, kuna kipindi NCCR Mageuzi ilisumbua sana, lakini kuna kipindi CUF ilisumbua sana, lakini sasa hivi wote wako wapi? Kwa Chadema na yenyewe imesumbua, ni wakati wa kupotea. Then mimi nikamwambia kitu kimoja. Unapozungumza hiyo kauli usisahau kwamba katika Afrika hii kulikuwa na vyama vya kiukombozi karibia 53, 54 hivi. Katika mataifa hayo yote vyama vya kiukombozi vyote vimeshakufa. Vimebaki vyama viwili tu, CCM na ANC. ANC inahemea mipira na CCM ndo hii ambayo unaiona sasa hivi. Kwa hiyo usitazame Chadema kwamba inakwenda kufa tu, probably hata CCM pia inaweza kaenda kufa. Itategemeana tu karata zao watazichanga vipi hapa katikati. Chochote kile ambacho kilizaliwa kitakufa. Yaani hata wewe utakufa. Kuna watu wanakuwa wanasema bwana utakuja kufa vibaya, sasa kufa vizuri, vizuri wanakufaje? Kwa hiyo obvious kila mtu atakufa, utake utakufa, usitake utakufa. Na wakati wako ukishafika, Mungu akishapanga kesho unakufa, utakufa tu. Hata ungekuwa na pesa nyingi vipi, hata ungekuwa na cheo kikubwa vipi, wakati wako wa kufa ukifika utakufa tu. Na Mungu asipoamua wewe kufa, hautakufa hata kama ungeshambuliwa vipi, hata ungepigwa namna gani. Na mifano hai mnayo, sihitaji kuitaja. Kwa hiyo vyama vya siasa vitakufa, chochote chenye uhai kitakufa. Tusiache wala kuogopa kuzungumzia maslahi ya nchi yetu kwa kuhofia kwamba chama kitakufa, mimi nitakufa, fulani atakufa, au jamii itaishije. Yaani obvious wewe uwepo usiwepo, ufe usife, kile kilichopanga Mungu kwa ajili ya nchi yetu kitakuwa na kitafanyika. Kwa hiyo tusiache kupaza sauti, tusiache kulinda maslahi ya nchi yetu, kwa sababu wazee wetu wamelinda nchi yetu mpaka hapa ilipofikia sasa hivi. Tumeikuta kwa sababu walifanya juhudi kuilinda. Tukizubaa sisi hapa, tukizubaa sisi, watoto wetu hawatokuta chochote mbeleni. Sijui kama tunaelewana. Kwa hiyo kifo sio factor ya kuzuia kufanya maamuzi kwa ajili ya nchi yako. Amka leo, twende tukajenge nchi. Amka leo, tutetee maslahi ya nchi yetu. Amka leo, tuwaunge mkono Chadema na no reforms no election, kwa sababu zikifanyika hata Chama cha Mapinduzi kitarudi kwenye mfumo wake. Mimi naamini Chama cha Mapinduzi hakiko kwenye mfumo ule ambao kilikuwa nao awali. Mimi naamini hivyo. Na ni kwa sababu tumejipa asilimia nyingi kwamba tuna nguvu na tutapita.